Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipatani, na leo nimetembelea wilaya ya Uvinza kupiga stori na wanangu ambao ni waigizaji wa Bongo Movie hapa wilayani Uvinza, ambao kundi lao linaitwa Star Arts Uvinza. Na hapa nipo na mwenyekiti pia ni director wa kundi. Tutapiga naye stori kuhusiana na kundi lake, lilianza mwaka gani, malengo yao hasa ni yapi, changamoto wanazokutana nazo hapa nyumbani Uvinza na nje ya nyumbani Uvinza ni zipi. Wewe mambo vipi?
Shwari, ni aje bro?
Poa, fresh kabisa.
Kama kawa.
Kwa sababu kujua shabiki zako wapya wanataka kujua unaitwa nani?
Naitwa Ari Saidi ila majina ya usanii naitwa Amitoz A6.
Hivi kundi lako la sanaa la Star Arts Uvinza lilianza mwaka gani?
Kundi hili tulilianzisha ilikuwa 2016. Ilikuwa inaitwa Four Boys. Lakini mwisho wa siku likaenda tukawa na update hivyo hivyo mpaka dakika hii inaitwa Star Arts Uvinza. Yeah.
Je, wote mlianza nao mwanzo wa kundi mpaka sasa hivi mpo nao?
Hapana, waenda wanaongezeka kila siku, unabidi kuna wengine wanatoka, tunaongeza wengine hivyo. Na kuna wengine kutokana na changamoto za familia nini, unajikuta hawaendelei. Kwa hivyo. Yeah.
Je, kwa wale mlioanza nao wote mpaka sasa hivi bado mnaendelea ama na wenyewe washajikata wengine, mmebaki wengine?
Kama nilivyokuambia, ina maana kuna wengine baadhi tulioanza nao hawapo. Ina maana tumebakia ambao tulioanza nao mwanzo kabisa, kwa sababu ina maana tulikuwa wanne. Katika wanne ambao tulianza mwanzo, ina maana tumebaki wawili tu. Yeah.
Tangu 2016 mpaka sasa hivi ni movie ngapi ambazo mlishacheza?
Unajua mwanzo hatukuwa serious sana. Yaani tulivyoanzisha kundi hatukuwa serious sana, alafu ukizingatia umri nao ulikuwa unatutupa mkono, kwao tulikuwa tunafanya vitu kama mtu ile kujifurahisha. Kwa movie za serious mpaka dakika hii tushafanya ni movie mbili tu ambazo ndo za serious. Sasa tumeingia sasa kwenye kazi ya sanaa, tunasema sanaa kumbe ni ajira. Yaani mwanzo tulikuwa tunafanya kama michezo fulani, lakini mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba sanaa ni ajira. Kwa hiyo movie za serious ni mbili ambazo ndo tuliingia kwenye biashara kabisa kwamba hizi sasa tunataka tupate zitutoe sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, ni mbili. Yeah.
Hivi katika hizo movie mbili mpaka sasa hivi kama kundi la Star Arts Uvinza ni kipato kiasi gani ambacho mmekiingiza kwenye kundi?
Kiukweli matarajio yetu yalikuwa ni tofauti, kwa sababu si kweli tulitengeneza movie serious kwa ajili ya mauzo, lakini kama unavyojua soko letu la Bongo na wadau, kwa hiyo tulijikuta tuna sasa tu kama tulipata hasara kwa sababu tulikodisha vifaa tukafanya kazi, lakini mwisho wa siku tulipokodi vifaa, ina maana aliyotufanyia kazi hususan ni shooter, sawa, cameraman alitufanyia kazi chini ya viwango. Kwa hiyo tukajikuta tunaingiza sokoni, lakini ikawa chini ya viwango, ikawa imekataliwa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tulioipata tu ni kwamba kuwapa Uvinza tulipata heshima na tukajizolea mashabiki wengi kutokana na ile kazi jinsi ilivyokuwa nzuri. Hivyo.
Ni nani alitoa hii idea kwamba tulibadilishe jina kutoka Four Boys tulipeleke sasa hivi Star Arts Uvinza?
Tulikaa crew tukajadiliana, tukasema hatuwezi kuwa Four Boys wakati kuna wanawake sasa hivi, kuna wakina mama, kuna watoto. Sasa hiyo Four Boys inakaaje bro? Kwa hiyo ndo tukaamua kwa update tukaweka Star Arts Uvinza. Tuliona kwamba kwa sisi inatufaa. Yeah.
Hivi malengo yenu makubwa hasa ni yapi kutoka 2016 ambao ni Four Boys kuja mpaka sasa hivi 2020 22 hapa ambao ni Star Arts Uvinza, na huku tunapoenda, yani malengo ni yapi, ili kwamba kuna mtu dakika hii anafikiria kujiunga Star Arts Uvinza ila anawaza kule nikienda vision yao ni ipi ambao wamejiwekea.
Yeah, kiukweli si vision yetu ni kubwa. Ni kubwa sana kwa sababu unajua hususan kama mimi sawa, mafikirio yangu yani mimi nafikiria kutengeneza movie ambazo zitakuwa na ubora zaidi. Sawa, na sitazamii kwamba labda ziwe na ubora kwamba zaidi Bongo sana, natazamia kwamba ziwe zaidi kimataifa. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa na tunategemea vitu vikubwa na tunategemea kwamba sanaa itabadilisha maisha yetu. Ya tutakuwa watu wengine hapo baadaye.
Unawaambiaje shabiki zako wanakutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media kwamba watarajie mambo yapi mazuri kutokea kwenu ambao ni Star Arts Uvinza?
Mimi nawaambia kwamba watarajie makubwa sana. Around tumejipanga na tuko serious kweli kulibadilisha soko la Bongo. Kama walikuwa wametarajia kwamba kule kufeki feki, sasa hivi si hatufeki, tunafanya real. Kwa hiyo watarajie makubwa.
Labda ukitaka kuwapata sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani huko Facebook, Instagram, pia labda kama kuna WhatsApp number ambayo mnaweza mkaonga tu kwenye magrupu yenu ya Star Arts Uvinza kwa update zaidi wanapata kupitia huko.
Kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tupo WhatsApp tu na YouTube, Instagram bado, Facebook bado. Kwa hiyo wakitaka kutupata YouTube ni Star Arts Uvinza. Utakutana pale na kazi zetu baadhi, na WhatsApp number ni 0746 99 64 84. Hiyo unaunganishwa na wewe, maana wewe unaweza ukatuma tu message ni ungo, tunakuunganisha moja kwa moja kwenye group letu ambalo ni la watu wanaotupa support. Yeah.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipatani na nilikuwa na Ami Tozi, ni director na mwenyekiti wa Star Arts Uvinza. Tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la sanaa ya hapa nyumbani Uvinza, wapi walipotoka na wapi malengo yao yanapoenda. Na imani utakuwa umeenjoy zaidi na upata update zaidi kutoka kwao. Bana, nashukuru sana kwa time yako.
Haina shida bro.
Poa poa pamoja.